Kwa kuwa kuozesha mtoto bila ridhaa yake ni unyanyasaji wa kijinsia. Je, ni lini mwongozo huo utamalizika? Swali la pili. Je, kwa nini jambo hili lisiingizwe kwenye sheria? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Mary Azan Mwinyi, mbunge, kama ifuatavyo. Mwongozo huu umeshakamilika na kinachofuata ni kuzindua. Na kwa swali lake zuri la leo tutaenda kuzindulia Manyara huko huko na au Arusha, na tutamualika na yeye awepo ili awe balozi kabisa wa kubeba ujumbe huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la pili kuhusu masuala ya sheria. Ni kweli naona umuhimu huo kwa sababu bado tunaendelea na mchakato wa maboresho ya sheria ya mtoto. Nimelipokea, tutaliwasilisha kwenye kamati waone itifaki ya kisheria kwa sasa kama inaweza kuingiza au kunahitaji tafiti zaidi, kisha tutawasilisha taarifa. Mwenyekiti, asante.
Mheshimiwa Fatma Taufik, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, je, serikali ina mkakati gani wa kubaini mila zote nzuri ili kurithisha vijana wetu wa sasa waachane na mambo ya kigeni?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Taufik mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa nchini Tanzania tunazo mila nyingi sana nzuri ambazo kwa wakati wa sasa zingetusaidia kupambana na mabadiliko ya mmomonyoko wa maadili katika dunia nzima jinsi ambavyo inakumbwa. Hivyo basi nimepokea hoja hii, tutakwenda kuunda kikosi kazi tukishirikiana na Wizara ya Utamaduni, Michezo na Sanaa na pamoja na wizara zingine zote, tuweze kuja na listi ya hizo mila nzuri, pamoja tuweze kuweka mkakati wa kuzielimisha na kuzithibitisha na kuziweka kwenye kumbukumbu sahihi za mila zetu ambazo tutakuwa tunazifanyia kazi nchini.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Hivi karibuni kumeibuka utamaduni nzuri na mila nzuri sana ya kumtetea, kumlinda na kumjengea uwezo mtoto wa kike. Lakini tunao utamaduni wetu ambao mtoto wa kiume ni baba au kiongozi wa familia. Je, serikali ina mpango gani wa kumuimarisha na kumjengea uwezo mtoto wa kiume ili awe kiongozi mzuri wa familia?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Saashisha mbunge. Swali zuri kabisa, tuna utamaduni gani wa kumjengea uwezo uwezeshaji mtoto wa kiume? Ni kweli kabisa tunatambua sasa hivi pia mtoto wa kiume tofauti na awali anakumbwa na changamoto nyingi sana zitokanazo na mmomonyoko wa maadili, anakosa malezi na makuzi bora kiasi kwamba sasa hata akija kuwa baba atashindwa kuwa baba mzuri wa kupambana na changamoto za familia. Katika hili serikali inatekeleza mpango wa malezi na makuzi ya watoto kwenye umri wa awali, ambapo hii inaenda sambamba na ujenzi wa vituo vya kulea watoto hawa kwenye ngazi ya jamii, na kule tunakuwa na watoto wa kiume na wa kike. Tuna mpango wa pili wa kuwawezesha na kuwaendeleza vijana balehe kuanzia miaka 10 mpaka 19. Sasa hapa tutajikita tu kuongezea nguvu zaidi katika uwekezaji, pengine tuje na program za kimkakati zinazojikita zaidi kwenye masuala ya watoto wa kiume. Zamani watoto walikuwa wanapelekwa jando, lakini sasa hivi tutakuwa wanapeleka jando la kisasa na miongozo yao mizuri mizuri inayosema maana ya kuwa baba, ili wanapokuwa vijana balehe wajue changamoto watakaokutana nayo huko kwenye ndoa, kwamba ndoa si mchezo, lakini itawezekana kwa sababu tumewaandaa.